Haya, mimi hapa niko bunge la wananchi Likoni. Naitwa Hakuna Kulala. Leo mambo ni moto moto, tena mambo ni makali sana. Nyinyi mnasema ya kwamba Rais William Ruto hafanyi maendeleo. Tunasema ya kwamba rais wamesikana Raila Amolo Odinga, wamesagawa serikali nusu kwa nusu. Wamesagawa serikali nusu kwa nusu. Saa hii maendeleo imeshaanza. Unaona saa hii mashini inataka kuletwa ya kutengeneza chapati milioni 1 ya shule ya Nairobi. Sasa shule ya Nairobi kule. Sasa hiyo ni baadhi ya maendeleo imeshaanza kule Nairobi, kwa sababu kunasemekana kule labda hii historia ya chapati hii kule kuna watu wanaenda shule bila kukunywa chai na chapati. Sasa heri waende kule shule wapate chai na chapati wasome, ndio wale machokora wasikuwe wengi pia kule nje. Unajua kuna wazazi watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu ya njaa. Ametoka shule njaa sana, atoroka shule. Lakini vile Samuel William Ruto wameongea na huyo governor wa Nairobi Sakaja, walete mashini ya kutengeneza chapati, chapati itengeneze milioni 1, hata mimi mwenyewe itabidi nirudi shule. Kongole kwa Rais William Ruto kwa hiyo maendeleo ambayo anataka kuanzisha, na muongeze pia sosa ya chai pia hapo, ikuwe ni chapati na chai, isikuwe chapati peke yake, ama pia muongeze uji pia hapo. Hiyo ni project nzuri sana ambayo anataka kuanzisha, ambaye tena chapati ni bure, hakuna kulipiza hata shilingi. Sasa mimi naomba hivi, saa hiyo mashine italetwa, wakulima tokeni nje, tokeni hizi nje, mlime mashamba yenu, mupande ngano, ngano isitoke nje. Hiyo pesa mupatie hiyo ngano zenu, muuzie serikali, mupate nini? Mupate pesa ya kutengeneza, mupate pesa katika hiyo program inaendelea ya food ya Nairobi. Na mimi niko naomba rais hivi, usifanye Nairobi peke yake. Nyo Mombasa hapa pia kuna njaa ya chapati. Tuletee mashini pia huku, kama utaletea mashini pia huku, pia gavana yetu. Yaani kwa ufupi, nenda kwa Kenya yote pia patiana hiyo mashini, watengeneza nini? Watengeneze chapati. Ukweli urongo? Chapati itengenezwe. Haya, naacha hiyo swala. Naacha hiyo swali ya chapati. Mnajua rais.